Deputy President amekuja Nyeri. Unajua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing. Hii ofisi ya governor iko hapa, ni ofisi ambao wananchi wameichagua. Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice, tunaambiwa the Deputy President of Kenya yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja, na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi. Sasa sisi tumekaa pale tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa imagine governor anazunguka huku ati sema muonete. Surely mimi naweza fanya hivyo? Is that right? Hiyo kweli ni haki? Ofisi zipeane heshima. Sisi tunapatia, mimi wakiniita mkutano Nairobi, si mnaona naenda hata ofisi yake. Sasa akikuja Nyeri, si anipigie, hata kama hawataki kupigia Mutahi Kahiga, wapigie commissioner, wampatie instructions, ambia governor this is a program, ataenda hivi na ataenda vile. But bila hiyo, next time hata rais akitaka kuja, I mean, kuna protocols na ni vizuri tuelewane. So zikikosekana, nyinyi msione ati mimi sitaki kwenda ati kwa sababu Kindiki yako Kieni ama wapi. Hapana, mimi ni mumenichagua, si ni kweli? Na nina ofisi na ni lazima saa zingine unatofautisha siasa na ofisi. Mumeniona Karen nikienda mkutano, mimi ni mwenyekiti wa baraza la magavana. Tukiwa na mkutano huko na deputy president, si mimi naenda tunaketi hapo. Sasa kwa nini akikuja hapa kaheshima tu kidogo ya kusema tafadhali kuna gavana huko tunakuja. Ikishindikana sana hata wasiambie kamishna, hata huyo mbunge ambaye amemuinvite si apige tu simu aniambie governor tutakuwa hapa tutafanya hivi. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa kũganagia mũhu tijikaire harĩa ngaigua ndaigua nĩ aroka agari na haiwezekani. And we must correct these things if we want to work together. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. And we as a county government, we want to work with you, we want to, na tunakusupport. Lakini sasa hiyo maneno ya Nairobi hapo hapo tungetaka tuseme jinsi tunavyosema hapa katika maneno ya SHA, tutofautishe siasa na kazi. Siasa tutakuja kupiga baadaye, hiyo tutapiga ni ya kusema nani hatutaki, kusema ni nani tulichagua, ni nani alichaguliwa na Ruto. Hiyo ni mahesabu inaeleweka, si ni kweli ama namna gani? Na sisi huwa tunaongea mchana wakati kuna jua, si ndio? Tunasema hivyo, tunasema Deputy President yule alichaguliwa na Ruto alikuja hapa na hakutuambia, na ni mako. Next time akikuja apatie ofisi yangu heshima, atumane tu aseme mimi nitakuja, program yangu ni hivi, na mimi mwenyewe nitakuwa. Kama sitakuwa, deputy wangu atakuwa, na tutamsupport kwa sababu tunataka kazi, ama namna gani? Si ni namna hiyo? Na tungetaka waje mara mingi, kwa sababu siku hiyo nilisikia walikuja nyumba mingi kulikuliwa nyama. Ami naomba warudi tena na tena, wakikuja waje tena na tena. Na sasa badala ya tukule ng'ombe, si waongeze ndio tukule kuku. Kana ati anitukirigite kuku. Hiyo maneno ni namna gani? Kwa hivyo nikimalizia, nataka niwashukuru na niseme this team, medical team ya Nyeri, muendelee kukazana. You continue doing the very best you can for our people, kwa sababu hawa ndio wametuajiri, hao ndio wametupatia kazi. Tufanye kazi kama inavyostahili, si ni kweli? Tung'ang'ane, tuende mbele, tuangalie haya maneno. On the matter of SHA registration, please let us not stop at anything. If hata wewe tumia simu yako, enda huko, patia, tafuta kama huko hauna rights or whatever, just self, siko hata self registration. Kindly assist so that we can get all our people on the system. Alafu tuanze kuongea na Kasim. Tunamwambia Kasim wa Magana, we have registered this number, we need this amount of money. Hapo ni pazuri. At the end of it all, na nyinyi CHPs, kama kamishna alivyosema, mnajua nyinyi Monday, nyinyi ndio chairman wa mashule.
Sunday nyinyi ndio chairman na guild na wengine ndio machairman wa kanisa. Hata chief akitaka nyumba 10 anatoa kwenu. You are important and critical people katika mambo yanavyoendelea hapa. Tuko pamoja. So as a county sisi tungetaka tusukume tufike pale. Tunajua tuko na madeni kiasi kiasi ambao hayajalipwa. Tunaomba Kasim, kama unaona kuna mahali tunakwama kwama, join us, help us. Ndio hao watu hawajajua kufanya claim wa claim, pesa zije. Na pesa zikija, Kiragu and Aden, please pay KEMSA. Tafadhali, tunataka, hatutaki kuwa county ambayo inasomwa mahali iko madeni. Kama tuko na deni la KEMSA, pay immediately so that we can order. Tuko na shida na KEMSA, ni lazima tuseme. Ukiorder vitu vya 100,000 unapata vya 30,000. Hawana zingine. Na sasa hata kutakuwa kubaya zaidi, nimesikia sijui Trump, President Trump amesema nini hivyo hivyo, kuna dawa zilikuwa zinapelekwa huko zimekwama, lakini tutajisaidia, si ni kweli? So ni.